Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto unakula kitu au chakula kitamu ina maana gani? Cha kwanza, jua Mungu anaenda kuleta furaha kwenye maisha yako. Unapokuwa umekula kitu kitamu au kizuri, kwa vyovyote vile utapata furaha. Kwa hiyo Mungu anaenda kuleta furaha kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni kukutana na jambo muhimu ambalo huenda hukulitarajia. Soma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Ibrahimu alipoandaa chakula kitamu kwa watu watatu waliomtembelea, na hapo hapo kumbe hakujua walikuwa ni malaika, na hapo Mungu akazungumza naye na akaweza kupata utabiri wa kupata mtoto ambaye Sara alikuja kuzaa mtoto ambaye ni Isaac. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya, lakini pia uzidi kumweka Mungu karibu na kutembea katika njia inayompendeza, usafi, utakatifu. Lakini ukisoma neno sana na kuomba ili Mungu aweze kuzungumza na wewe na kubadilisha historia ya maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.